العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. أيها المشاهدون الكرام السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nichukue fursa hii ya pekee kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Lakini pia nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama leo moja kwa moja ni tawili ya ajalatuna tarikhia, ni tafasiri ya historia yetu iliyopita. Laqad tahaddathna fima madha, tumesimulia kipindi kilichopita kuhusiana na masala ya mambo ya matabibu au mambo ya tiba, na tukaonesha baadhi ya mambo na ikaelekezwa kwamba darasa lile litakamilika kutokamana na kuwaonya watu ani shirki, kuhusiana na masala makubwa ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waraaina khatimatahu, tuliona tulipokomea. Lakini leo insha Allah matukio yale kwa kirama yatarudiwa na yatapata tafsiri yake, lakini nataka kusema kitu kifuatacho. Jambo la mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa nyingi. Mwenyezi Mungu ana sifa nyingi, na kuna sifa mbili ambazo Mwenyezi Mungu anazo, na hizi sifa zake pia amezichegemesha kwa mwanaume. Kuna sifa mwanaume anazo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anazo. Sifa zikifanana si tatizo, isipokuwa tatizo ni kufanana daraja. Hakuna anayeweza kuwa na daraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ambayo Mwenyezi Mungu anayo na mwanaume anayo, inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu, ana wivu sana. Na ni Mtume anasema inna Allaha yagharu wa ghairatullahi an yati almar'u ma harrama Allahu alayhi. Mwenyezi Mungu ana wivu, na wivu wake ni pale mtu akiendea mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, ameyakataza. Na Mtume asema ala, uelewe, anna likulli malikin hima, kila mfalme ana mipaka yake. Wa inna himallahi maharimuhu, mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale mambo ambayo ameyaharamisha. Na mwanaume pia ana wivu, kwa sababu mwanaume akipita akakuona umekaa masaa mawili matatu na mkewe mnazungumza, alafu hasikii, hata uwe una sifa ya kidarueshi, una sifa ya mavazi ya kidini, lakini lazima atarudi aulize kwamba ustadhi, labda kuna kitu pengine tukusaidie. Wala hahitaji kukusaidia, lakini anajiintroduce kwamba mwenyewe siko mbali. Hii sifa wanaume wanayo, lakini Mwenyezi Mungu hasa ni sifa yake. Mwenyezi Mungu ana wivu. Tusimtie Mwenyezi Mungu wivu katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yambaghi likulli muslimin an yastash'ir riqabatihi ila Allah fala yaqa fi masiyati subhana. Sifa ya pili ambayo binadamu anayo mwanaume na Mwenyezi Mungu anayo. Mwanaume sifa yake ya pili huwa hapendi kushirikishwa katika mahusiano. Yaani kila mwanaume anahitaji mwanamke mwari. Hakuna mwanaume anayependa kula mifupa ya mwenziwe. Sheikh Jafar.
Na hata anayeoa mjane ana imani, mashallah. Na ndio maana peponi hakuna wajane, hakuna.
Naam.
Faja'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin. Allah asema inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara. Wanawake wote wa peponi 18 sana, under 18, wanawake wari miaka 18.
Mashallah.
Siku hiyo nazitafsiri aya hizi, pembeni alikuwa nimekaa na darueshi mmoja asema Allah mtawazibua.
Naam.
Naam. Hakuna asema kisima cha mfalme hachoti maji hayo mtu mwingine. Sasa sifa hii ya kutokushirikishwa Mwenyezi Mungu anayo. Wallahi Mwenyezi Mungu hapendi kushirikishwa na chochote. Ahadun samadun lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Na hii ni dhambi kubwa sana ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, na ukifa hukutubia dhambi ya shirki, basi kwa hakika wewe utakwenda kuchomwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mitume wote amilu fi muaskarin wahida, muaskari tauhid. Mitume wote kambi yao ilikuwa ni moja, kumpwekesha Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut at-tawaghitu kathirun wa ru'usahum khamsa. Matawaghuti ni wengi, lakini wa mwanzo katika viongozi al-Iblis alladhi yad'i an-nas li ghairi llah, Ibilisi anayewatoa watu kwa Mwenyezi Mungu kuwapeleka katika mambo ya kiushirikina. Sasa leo insha Allahu kheri tunataka tueleze baadhi ya tiba sahihi na tiba ambazo si sahihi, kwa sababu shirki ziko unwani aina mbalimbali. Kuna watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu hapa kwenye tiba, hadith wala haraj. Kuna mambo tumekataza sisi, miongoni mwayo kutizamia mambo ya ramli. Haya ni mambo na kuna masala mazito sana. Iko hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, man ataa arrafan au kahinan fasalahu an shay'in, mtu ambaye atamwendea mpiga ramli au mpiga bao akamuuliza kitu nasi muamini, amuulize tu yule saimu ananikalia kwa ubaya kwa uzuri, nasi muamini, anasema Mtume, la tuqbal salatuhu 40 yauma, sala zake siku 40 hazikubaliwi. Kuna masala madogo hapa. Hadithi nyingine ikasema huyu mtu akimwendea mpiga ramli au mpiga bao, fakad kafara bima unzila ala Muhammad, amekufuru na akifa hapo ni motoni. Waganga wa kienyeji wanapata faida mbili ambazo ni hasara. Jambo la mwanzo, wanapata hasara sana kwa kula hela za wanawake, kwa sababu wanawake ndo wana wasiwasi, ndo wateja wao wakubwa, na wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hasara ya pili ambao wanapata kwa wingi ni kuwazini wanawake, ni kuwazini wanawake. Ukishiriki vitendo vya kishirikina utapelekwa katika mambo ya kijahilia, utafika pahala mpaka kuku atakucheka. Yuko mama mmoja Mzanzibar, alienda kwa mama mwenziwe akamshtakia hali yake ya ugumu wa maisha. Akamwambia, wewe unataka mwenyewe kuwa na maisha magumu. Pale bondeni kuna mzee fulani mambo yake kun fayakun, maskini sifa za Mwenyezi Mungu anapewa kiumbe. Mimi pia nilikuwa na hali kama hii, nilivyofika akanifanyia mambo yangu, ambia nipeleke shoga yangu. Akaondoka hata bila kumwaga mumewe. Alivyofika kule kwa mganga, ambia mganga, mshughulikie shoga yangu kama unavyonishughulikia mimi, naomba afaulu. Ambia basi huyu kama unavyojua, Sheikh Jafari anasema hapa kwa mganga usiulize.
Naam.
Basi yule mganga akamwambia yule mama, ingia ndani hapa, kuna private room. Kuingia chumba chenyewe kina giza. Mama Mzanzibari mweupe baidha, alafu ambia vua nguo zako zote. Mama sema sasa nikishavua nguo nini kinachoendelea? Wewe si unataka kufaulu? Vua nguo zote. Mama akaingia kwenye chumba kile akatoa nguo zake zote. Alivyotoa zile nguo zake zote, anaona mganga anaanza kumshika, anataka kumfanyia machafu. Hawana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia mganga, mbona unafanya hivi? Akaambia kuna dawa itakiwa upakwe, na dawa hii haipakwi isipokuwa kwa njia hizo. Walimu wamesema. Ile mama akamwambia, nipo katika duty, nipo katika period, ana mutahaidha, mi leo mchafu. Akaambia basi dawa ishabatilika, nenda ukitahirika tu kabla huyo bwana hajaanza, njoo kwanza tufanye hii dawa. Akapona kwa njia hiyo, angalau kidogo zilikuwemo. Anaenda kwa shoga yake, anambia sasa ndio umenipeleka wapi? Ndio umenifanya nini? Kwani nini unapeleka kwa mtu ataka kunifanyia machafu? Ambia ungekubali, mimi nilikubali, nilifanyiwa na nimefaulu. Akaambia kama ni kwa njia hiyo, kwa heri, mimi siendi tena, na kuna zaidi ya hayo kabisa. Kwa hiyo kujitibu kishirikina ni jambo la haramu. Sasa leo kwanza kabisa nipo na Sheikh Jafar. Matukio ya wiki iliyopita atayaeleza na wala hatusongi sana. Akiyaeleza matukio hayo, kisha baada ya hapo ataeleza tiba hii katika upande wa kishirikina inakusudiwa nini. Isipokuwa dini yetu ni nzuri sana. Mwenyezi Mungu akileta amri analeta na nahi, akileta katazo analeta na amri, na akitukataza kitu anaweka badala yake ni nini. Atakukataza usizini, lakini atakuruhusu uoe. Atakukataza usilewe, lakini atakupa maji unywe juisi. Sasa na sisi kuna baadhi ya vitu umekatazwa kufanyiwa kitu kadhaa, mbadala wake ni nini? Sasa shekhe akieleza ule mbadala wake, nami nitaueleza. Lakini sasa miongoni mwa mambo ambayo tunayataja hapa mbele yetu, miongoni mwayo ni kuelezea tiba hizi za sunna, na baada ya hapa siendelei tena. Mwingine atasema hivi, hapana bwana, hasa hao wenye mambo haya ya kishirikina, wale wanafanya vile ili kutangaza ruqya zao. Nasema hilo nalo likiwemo, kwa sababu hakuna kitu duniani kinachojulikana bila kutangazwa. Hata dini ya Mwenyezi Mungu inapromotiwa, inatangazwa. Kwa hiyo pia hii ni sehemu ya kueleza watu kwamba wafanye tiba za sharia za sunna, hata kama wasije kwetu. Na sisi kwa sababu tunafanya, tuna haki ya kusema tunafanya tiba za sheria. Kwa hiyo ukiweza kuja kwetu fabiha wa naama, huwezi, marakiz za ruqya ni nyingi, Mombasa zimejaa, Ulaya zimejaa, wapi yapo matempo kibao ya ruqya. Tunachotaka tu watu wafanye tiba zilizokuwa sahihi. Sasa nimpe Sheikh Jafari aanze sasa mambo yake, alafu nami nitakuwa nina tafsiri inshallah khairi.